Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alghaniyu amma siwah almuftaqiru ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'd. Ndugu Waislam na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnanitazama na kunisikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli maudhui yetu kwa wakati huu tumeona tuzungumzie kuhusu uadui wa shaitani. Shaitani kwetu ni adui, na Mwenyezi Mungu kalitangaza hilo wazi wazi ndani ya Qur'an kwa kusema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika ya shaitani kwenu ni adui, basi mfanyeni adui tu. Yaani usimpe nafasi kabisa shaitani. Tena shaitani ni adui kwa mwanadamu, si kwa Muislamu tu peke yake. Ndiyo maana katika suratu Yusuf pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza kuhusiana na ndoto aliyoiota Nabiullahi Yusuf ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, alisema kumwambia baba yake mzee Yaqub alayhi salatu wassalam kwamba ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, ewe babangu, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, li sajidin, nimeviota vyote hivyo vikiwa vinanisujudia. Nabiullahi Yaqub haraka haraka tu, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alikwishaelewa kwamba huyu mwanawe ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usisimulie ndoto yako hii kwa ndugu zako wale wa baba mmoja, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndoto iko wazi, inaonyesha kwamba Nabiullahi Yusuf ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam baadaye atakuwa na cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale watoto wa mzee Yaqub ambao yeye anakutana nao kwa baba wangepatwa na hasadi, wangeielewa hii ndoto laiti kama yeye angewahadithia. Kwa hiyo wakishajua tu cheo chake, basi lazima wangemfanyia hasadi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Nabii Yaqub akamwambia mwanawe, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako hawa, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi vya kila aina. Kwa nini? Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi kabisa, si kwa Muislamu tu, bali ni kwa mwanadamu yoyote, shaitani kwake ni adui. Kwa hivyo ndugu Waislamu na watazamaji wote kwa jumla, lazima tulielewe hili kwamba shaitani kwetu ni adui. Tena narudia tena, si kwa Muislamu tu peke yake, bali shaitani ni adui kwa mwanadamu. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi kabisa. Kwa hivyo Bado tunarudi katika aya yetu ya mwanzo tulioanza nayo kwamba inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa ni adui, wala msiwe karibu naye kabisa kwa namna yoyote ile. Huyu ni adui, adui wa mwanadamu. Yani yeye kwa sababu aliambiwa amwamkue mzee wetu Adam akakataa, na ikawa sababu ya yeye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, basi anamchukia Adam pamoja na vizazi vyake vyote. Kizazi chake chote Adam ni adui wa sheitani. Ndugu Waislamu na wale wote ambao mnaonitazama na kunisikiliza, tukae tukielewa kuwa sheitani kwetu ni adui, wala tusimpe nafasi ya ukaribu wa namna yoyote ile. Sheitani, ndugu zangu Waislamu, ana ilmu kuliko shekhe wako yoyote unayemfahamu wewe. Yeye kazidiwa ilmu na mitume wa Mwenyezi Mungu tu alayhimu salatu wassalam, lakini watu wa kawaida shaitani kawazidi ilmu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kamwambia mtume tu peke yake, bali anatuambia sisi sote kwamba wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, ama shaitani anapokushawishi kwa tashwishi zake mbaya za kukushawishi kumuasu Mwenyezi Mungu, fasta'idh billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu akulinde. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua kila kitu. Kwa hiyo shaitani akikushawishi tu, usitumie uwezo wako wowote ulio nao, kwani uwezo wako hauna nguvu yoyote. Tumia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde. Ndiyo maana tukaambiwa tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na shari za kiumbe huyu ambaye kwetu ni adui. Sheitani, watukufu wa Islam na watu wote mnaonisikiliza na kunitazama, sheitani ni kiumbe mmoja wa ajabu sana. Yani vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomlaani, basi anafanya kazi kwa juhudi ya hali ya juu, almuradi apate watu kwenda zake nao katika moto wa Jahannam. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa adui kweli. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kwani yeye analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sair, ili liwe pamoja naye katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam na wale wote mnaonitazama na kunisikiliza, shaitani tusipomwepuka tutakuja kujuta majuto ambayo hayatokuwa na faida yoyote, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 14 aya ya 22, suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waqala ash-shaytanu, shaitani atasema, lamma qudiya al-amru, wakati hukumu ikishapita, watu wabaya washaingia mahali pabaya motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, na watu wema washaingia peponi. Mwenyezi Mungu ajalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe ndo katika watu wa peponi. Allahumma amina ya Rabb.
Shaitani atasema kuwaambia watu wa motoni, yani yeye mwenyewe yuko motoni na anaongea nao watu waliomo motoni. Al-Imam Abilfida Ismail bin Umar bin Kathiri rahimahullah katika tafsiri yake anasema, ai mukhatiban li ahli nnari, shaitani atatoa khutba kuwahutubia watu wa motoni kwa kusema, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, hakika ya Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, alikuambieni mkifanya mambo manne atakutieni motoni. Kwanza, mkimshirikisha; pili, mkifanya unafiki; tatu, mkimkufuru; nne, mkimuasi. Kwa hiyo nyinyi mmemkufuru Mwenyezi Mungu, mmemshirikisha Mwenyezi Mungu, mmemuasi Mwenyezi Mungu na mmemfanyia unafiki Mwenyezi Mungu, amekutieni motoni kama alivyoahidi. Inna Allaha wa'adakum, hakika ya Mwenyezi Mungu alikuahidini wa'da alhaq, tena ahadi ya kweli, na ametimiza kweli. Alisema atakutieni motoni kwa mambo hayo manne, kakutieni kweli motoni, na mimi ndo niko pamoja na nyinyi humu ndani ya Jahannam. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini kwamba hakuna moto hakuna pepo, endeleeni tukufurahi katika ulimwengu na mumkasirishe Mwenyezi Mungu, hakuna moto hakuna pepo. Fa akhlaftukum, lakini mimi sikuwa mkweli kwenu, nilikuahidini ahadi ya uongo. Wama kana li alaikum min sultan, na wala mimi sikuwa na nguvu zozote za kukulazimisheni nyie kunifuata mie. Yani ina maana hapa duniani hakuna jela ya sheitani aliyoijenga kwamba watu wakikataa kuzini anawatia jela, wakikataa kulewa anawatia jela, wakikataa kucheza miziki anawatia jela. Hakuna jela ya sheitani. Yani hakuna nguvu zozote anazozitumia sheitani katika kuwalazimisha watu kumfuata yeye, isipokuwa yeye mwenyewe anathibitisha kwa kusema illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa nguvu zangu mimi ilikuwa ni kukushawishini tu kwa tashwishi zangu, kisha nyinyi wenyewe mkawa mnaniitika na kunifuata. Fala talumuni, basi tafadhali msinilaumu. Walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, mimi leo siwezi kutoa msaada wowote kwenu. Wama antum bimusrikhi, wala nyinyi hamna msaada wowote kwangu mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikwisha kataa kunishirikisha na ibada ya Mwenyezi Mungu tangu mwanzo pale duniani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya madhalim wameandaliwa adhabu iumizayo. Madhalim, wafasiri wa Qur'ani wote wakubwa wakubwa wanasema ni mushrikuna. Ukisikia madhalimu ni washirikina, watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio madhalimu, wanazidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, habari ya sheitani ni kubwa, ni pana mno, ni mada pana sana. Lakini sheitani kama tulivyosema, ana ilmu ya kuweza kujua kheri zinazopatikana katika kumcha Mwenyezi Mungu, na ana ilmu ya kujua shari zinazopatikana katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sheitani wakati mwingine anawafata watu mapema mno, kama vile akina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamka siku moja akamtazama sura yake Bibi Aisha radhiyallahu anha, bibi yake, yani mke wake Bibi Aisha. Alipomwangalia akamuuliza, ya Aisha, ataki shaitanuk, ewe mke wangu Bibi Aisha, amekujia shaitani wako leo? Bibi Aisha akamuuliza Mtume, amaiya shaitanu ya Rasulallah, hivi mimi nina shetani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala naam, Mtume akasema ndiyo. Inna likulli ahadin lahu shaitan, kila mmoja katika sisi wanadamu ana shaitani wake. Bibi Aisha akamuuliza Mtume, hata anta ya Rasulallah, hata wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unaye? Qala naam, Mtume akasema naam, ndiyo. Lakinahu aanani Allahu alaihi, Lakini shaitani wangu mimi amenisaidia Mwenyezi Mungu juu yake, fa aslama, ameslimu. Fala ya'muruni illa bikhairin, haniamrishi isipokuwa jambo la kheri. Ndugu Waislamu na wale wote mnaonitazama na kunisikiliza, kama tulivyosema awali, mada ni pana sana. Inshallah tutosheke kwa haya machache kwa muda huu, na tukipata wasaa wakati mwingine tutaiendeleza mada hii ya sheitani. Basi kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu ila kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.